Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda mwingine ni Mama Eliza, lakini ni ushuhuda wa dada Christina. Dada Christina alikuwa na shida kubwa ya mapepo. Alikuwa hapati usingizi. Alikuwa halali usiku. Watu wakienda kulala, yeye ndo kumekucha. Miguu inawaka moto, alikuwa amekonda, ni mwembamba. Lakini alipokuja mahali hapa kwa maombi katika jina la Yesu Kristo, mapepo yalimtoka na ile shida ya kubebwa na kuburuzwa na wachawi ikaisha, na akawa analala usingizi kama mtoto mchanga. Karibu Mama Eliza, njoo tuambie mwenyewe kile ambacho kilikufanya wewe uokoke. Maana huyu mama aliokoka kupitia ushuhuda wa mdogo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Josephine Kalenga. Mimi na ushuhuda wa mdogo wangu ambaye aliteseka kwa miaka mingi sana toka akiwa na miaka kama 10 hivi. Amesoma shule kwa shida mpaka ikafika wakati nikamwambia njoo huku niliko mimi, maana Dar es Salaam. Alipokuja huku mateso yakawa yanaendelea. Tulipoona mateso kwake yamezidi, ikabidi tukimbilie kwa Yesu, ambapo ni hapa kanisa la Omega. Alifunguliwa na akawa huru. Kule kuumwa miguu, maana alikuwa analala, yeye tunalala sisi kitandani, yeye analala kwenye kiti, miguu akiwa ameiloweka kwenye maji. Na ukija kugusa yale maji ambayo ameloweka miguu yake, maji ni ya moto. Hasa ilifika mahali ukasema inatosha mateso, twende kanisani. Na ndipo alipokuja hapa akafunguliwa, na sasa yuko huru na ameshaolewa na yuko na familia yake nyumbani kwake. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Amen. Mungu akubariki sana. Huyo ndiye Yesu tunayemtumikia. Ni kweli alikufa akafufuka, yu hai akitenda miujiza.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Na mimi pia sikuwa vizuri, napitia vifungo vingi, ikiwepo na mtoto wangu, naye baada ya kumzaa alipata ugonjwa wa degedege, akaparalyze upande wa kushoto ule. Lakini baada ya kuokoka nikaja mahali hapa nikaokoka, kwa kweli nilimuona Mungu. Mwanangu alifunguliwa, yuko vizuri, na sasa anasoma, yuko darasa la 6. Yaani alifunguliwa, yuko mzima. Maana hata ukikutana na watu wananiuliza hivi mwanao anaweza kuongea, nawaambia yuko mzima na darasani anafanya vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo, Mungu wa Omega.
Amina. Mungu akubariki sana mama. Ni kweli kabisa, mtoto yule akili zilikuwa kama vile haziko sawa, lakini kwa maombi yuko vizuri na anasoma. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Kwa jina la Yesu Kristo anatenda ishara na miujiza. Ibada zetu ni siku ya Jumatatu, tuko na siku ya idara ya kina mama kuanzia saa 10:30 jioni. Siku ya Jumanne ni siku ya mafundisho kwa ajili ya waongofu wachanga, mafundisho ya kuukulia wokovu. Siku ya Jumatano ni mafundisho ya watu wote kuanzia saa 10:30, yaani kujachambua maandiko au kujifunza Biblia. Siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi. Alhamisi kuanzia saa 10:30 ni siku ya deliverance. Tunakutana na mtu mmoja mmoja, lakini pia jioni tunayo ibada ya ufungulivu. Na siku ya Ijumaa ni siku yetu ya mkesha, kuanzia saa 4 tuna mkesha wa uamsho, maswali na majibu. Lakini siku ya Jumamosi ni siku ya ufungulivu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana Ni maombi na maombezi. Siku ya Jumapili tunaanza saa 3:30 mpaka saa 7 mchana, ibada kuu. Mungu awabariki sana. Karibuni wote Omega Revival International Church Tegeta kwa Ndevu, mtaa wa Msichoke. Karibu sana, ukutane na Bwana, upokee baraka na muujiza wako.